Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi ala kulli hal, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazida. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhik wa 'azimi sultanik. Subhanaka la nuhsi thanaan 'alayka anta kama athnayta ala nafsik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad biqadri hubbika fihi wa zidna ya maulana hubban fihi bijahihi indaka farrij anna ma nahnu fihi. Ilahi la nas'aluka radda al-qada bal nas'aluka al-lutfa fihi wa ala alihi wa sahbihi tasliman kathiran daiman ila yawmiddin. Amma ba'd, Waislamu, kwanza tunatanguliza shukrani za dhati kuwa pamoja na sisi toka mwanzo msiba, bali toka mwanzo marehemu kuwa mgonjwa. Kuna watu wanamfuatilia sana, ambao wengi katika ni muridi wetu na wengi waliokuwa nje kila wakati wanafuatilia wote. Mwenyezi Mungu inshallah atawalipa. Kwa hadithi ya Mtume sallam, man lam yahtamma bi amri almu'minina au kama qala sallallahu alaihi wasallam falaysa minna, asiyekuwa na ihtimamu na jambo la mtu la waumini basi katika sisi.
Amin. Amin.
Kwa hivyo imeonyesha ihtimamu yao ya kumfuatilia shekhe wetu Said Omar bin Said Ali bin Said Omar Qullataini. Sina haja kufika mwisho kwenda kwenye nasabu yake. Kazaliwa Unguja mwaka 1950 katika tarehe 15 Novemba, na akakulia katika malezi ya wazee wake, na alhamdulillah kakulia vizuri na kahitimika kwa uzuri, na akapokea kazi kwa wazee wake toke ami yake yuko hapa Said Abubakar Shibli na Said Ali Qullataini, akawa chini ya malezi pamoja na wenzake waliokuwa mbele hapa, wakubwa zake na mdogo wake huyu alikuwa hapa Said Habib na Said Omar bin Said Abubakar Shibli na Said Muhammad Said Abubakar Shibli na Said Darusi na wengine kina Said Abubakar Mashuhuri.
Alhamdulillah.
Hao ni watoto ambao madada zetu na kaka zetu wengine wote walikuwa chini ya malezi ya wazee wetu hao waliotangulia. Kisha ukamwelemea mzigo baba yetu Said Ali Qullataini, akawalea hawa, akawalea na wengi majumbani, watoto na watoto wao na wajukuu zao, wakalelewa kwa kufundishwa na elimu, wakalelewa na kufundishwa tarika, wakalelewa na kufundishwa mpaka namna ya kumwosha maiti. Mwenyezi Mungu awalipe kheri wazee wetu. Said Omar Qullataini bin Ali maarufu kakulia katika mazingira magumu, sio kama kakulia kwenye nyumba ya utajiri, kakulia kwenye mazingira magumu ya malezi yalikuwa magumu. Nakumbuka kisa chake kimoja, ameniambia alitumwa siku moja akachukue cheti cha ruhusa ya kuangusha nazi mtoni, kama sio kule chumbuni, na nataka kuangusha nazi huko, akawa hakwenda. Mzee akishampa maagizo alafu kanyamaza kimya. Sio watoto wetu sasa hivi hao. Usiku akamuuliza, haya nipe kile cheti. Ambia mimi sikwenda. Ambia basi nakitaka tu. Nakitaka hivi usiku unipatie. Anasema akatoka usiku mwingi na baskeli peke yake. Wakati huo sasa hivi unaweza kwenda mpaka Makunduchi peke yako. Wakati huo hapo tu ng'ambo ukifika darajani tu hapo kiza kinaanza kule mbele. Akaenda kule njia Chumbuni. Akakutana na mvua kubwa, akakutana na majibu njiani. Anasema akaenda mpaka kwa balozi, wakati huo ni sheha anaitwa balozi. Akamgongia mlango, ambia vipi wewe unakuja usiku mwingi, mvua kama hizi, kiza kama hichi? Ambia bana, mimi nimetumwa na babangu na mimi mwenyewe ndio nilikuwa nimehalifu, imebidi nije wakati huu. Akapewa cheti kile cha kuangusha nazi. Akirudi mzee akiamka alfajiri anampa hichi.
Allah, tumsalieni Bwana Mtume.
Mzee
Allahu akbar. Ya Rabbi salli ala nabii Muhammad, ya Rabbi salli ala nabii Muhammad, ya Rabbana altuf abdaka alladhi qala ya Rabbi salli ala nabii Muhammad.
akaangusha kilio, akalia, akaona kwa nini huyu mwanangu katoka, na ni mdogo, umri wake alisema alikuwa ni mdogo, kati sijui kama kafika 15.
Naam. Ya Allah, ya Allah,
Kaangusha kilio kwamba umetoka usiku umeenda kuchukua hichi cheti, lakini ndio zilikuwa ni amri za wazee.
الله
Wote wanajua namna amri zilikuwa zinakwenda ndani ya nyumba ile ya Hamamni, na lao sio amri hizo watu wasingekuwa hivi tulivyo.
نعم طيب، لا شك.
Hiyo ni katika sulubu za malezi toka utotoni, kuonyeshwa namna gani mtu alivyolelewa.
نعم لا شك.
Aliona mimi nikitafute usiku ule.
نعم
Huyu bwana alikuwa ijaza na babake Said Ali Qullatain ya tarika Qadiria, na babake akapokea kwa kaka yake Said Abubakar Shibli, na Said Abubakar Shibli akapokea kwa babake Said Omar Qullatain, na Said Omar Qullatain akapokea kwa Sheikh Uwaisu bin Muhammad Qadiri, mpaka mbele kufika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
الله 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 رضي الله رضي الله عنه صلى الله عليه وسلم.
Bwana huyu kuna utata mkubwa katika mapokezi yake ya tarika hii ya Qadiria na ijaza ya ukhalifa, na kuna ule ukhalifa tukhulafai ukawa unawasumbua watu wengi.
نعم
Lakini mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, nilikuwa napata nafasi nakaa naye na namuuliza, na kwa bahati nzuri ikawa mwisho namrekodi.
نعم نعم
Nikamwambia bwana, nataka kujua wewe ushapokea kwa mzee, najua sasa hii kuna kitu hii khalifa tukhulafai.
طيب نعم
Akanambia hii kanipa ami yangu na maandishi nayo,
أحسنت حبيبي
na maandishi nayo kapewa na Said Abubakar Shibli rahmatullah alayhi.
الله آمين إن شاء الله.
Kwa hivyo mimi nikatulizana nafsi yangu, nikasema sasa wache waseme watakaosema.
أحسنت حبيبي، أحسنت حبيبي.
Kwa hivyo yeye alikuwa akachukua wadhifa mzito, lakini kwa bahati nzuri kaupokee ana nguvu kama alivyopokea baba yetu, ana nguvu zake, bado ni kijana.
نعم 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 الله أكبر.
Kinyume mimi sasa hivi hapa, mimi shapokea wakati ushakwenda tena.
لا إله يا ربي يا الله وزيد الشعب.
Yeye alipofika umri miaka 73 kwenda mbele, anasema mimi shaupita umri aliokufa babangu.
نعم لا إله إلا الله.
Baba yetu amekufa ana umri wa miaka 73.
نعم يا الله
Sasa mimi shaupita, sijui nasubiri nini tena.
يا الله.
Lakini kapokea ijaza, bado ana nguvu zake, akatumika haki ya kutumika, akawatoa makhalifa wengi, akawatoa muridi wengi, muridi wengi wengi wengi.
نعم
Sidhani babake kama akatoa muridi kama hao, sidhani kama babake akatoa muridi kama hao.
شاء
Muridi wengi, muridi wengi, makhalifa, mazawia mengi.
لا شك.
Pamoja kwamba nilisema kwamba alikuwa ni mkali, lakini ikafika wakati alikuwa anapata mashambulizi ya ndani na nje, anapata mashambulizi ya ndani na nje, na ndio hiyo ndio sunna ya mursalin.
نعم لا إله إلا الله. نعم نعم
Alimamu Sayyidina Alimamu Sheikh Muhammad Mutawalli Sha'rawi rahmatullah alayhi anasema, idha lam tajid laka haqidan fa'lam annaka insanun fashilun.
نعم يا الله.
Ukitompata mtu mwenye kukufanyia chuki na bughdha bure bure, basi jitambue wewe kwamba ni mwanadamu uliokwisha kufeli, hujafaulu wewe.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Sasa huyu bwana mimi nataraji kafaulu vizuri sana.
نعم اللهم آمين يا رب.
Ilifika wakati akapigwa vita. Mimi kipindi nimesafiri kwenda Yemen masomoni muda miaka 5, niliporudi nikakuta kuna uchafuko mkubwa ndani ya tarika, kisingizio kwamba mkubwa wangu mkali sana.
لا إله إلا الله.
Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru na yeye, tulikaa pamoja tukasikilizana, tukawa na mapenzi ya kusikilizana na kufahamiana.
نعم لا شك. نعم
Akawa anakubali nasaha zangu, pamoja mimi ni mdogo wake, amesema kwa muda, kwa miaka niliyotaja jana, sitaki kurudia tena.
لا شك.
Nitarudia kaunta kutana na mimi na miaka mingapi?
الحمد لله.
Nishavuka tu, nakwenda namuona siku Mwenyezi Mungu atuhitimishe kwa wema.
آمين يا ربي، آمين يا ربي.
Kufika mtu tena kufika 70 80, hiyo ni rehema yake Mwenyezi Mungu.
بلا شك.
Akafikia pahala kwamba sasa watu wamemweka kati, khalifa tukulafai, wanataka watu kumweka kati, wamdadisi, wamhukumu.
نعم
Mimi nikamwambia sikiliza, unaitwa pala fulani, si ndio? Mimi nakushauri nenda, na mimi niko pamoja na wewe, lakini ushauri wangu, yatakayosemwa yote nyamaza kimya, usijibu lolote.
نعم أحسنت.
Ukiambiwa omba msamaha, omba msamaha.
لا شك.
Si khalifa shekhe, ukiambiwa omba msamaha, omba msamaha.
نعم بلا شك.
Alafu tutamuona aliyokuwa na haki mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama.
لا لا
Alafu tutajua nini tarika za adabu, nini adabu za tarika.
أحسنت.
Tukenda hapo pale, wakamweka kati. Ajabu kwamba watu wazima na akili zao wengine wanaweza kumzaa.
سبحان الله.
Kabla hakijaanza kikao hapa leo hakuna sharifu, hakuna shekhe.
لا إله إلا الله.
Kabla ya kikao hapa hakuna sharifu, Hakuna shekhe, na huyo anayesema hivyo ameniomba mimi nimsomeshe, na mimi nikakubali kumsomesha. Baada kumwona ana ndugu yake anasoma binamu yake, akaniambia mimi nataka kusoma, nikamwambia ahlan wa sahlan, nikamsomesha. Hapo anasema nayo mimi nishaanza kumsomesha, anasema hapa hakuna sharifu, hakuna shekhe, na mimi nishasema ni mkubwa wangu, na mkubwa wangu ana harara kuposema mambo kama hayo, aseme zamani kishamtia mtu mkono, kisha ingia naye zamani, lakini umekwenda kwa masharti nimekwenda.
Ndio, bila shaka,
Nikamwambia nyamaza kimya.
bila shaka.
Wakasema we, wakaungana watu wengine wakatoka kwenye kikao, wengine wakasema lo, hatuwezi kukaa kikao hichi, hakuna kuziwa shekhe wala sharifu wala hakuna.
Kweli.
Wakasema kwanza pia haiwezekani, vipi ahukumiwe shekhe?
Allahu akbar.
Wakaondoka, wakatakabar waliotakabbar, na wengine shenda mbele za haki. Mwenyezi Mungu awarehemu.
Amin ya Rabbi, amin ya Rabbi.
Lakini Mwenyezi Mungu kuna mambo mengine hakubali. Hata binadamu nyinyi mkasamea nyote, kama zile amali malaika wanazichukua wanazifurahia mpaka wanafika kwa Mwenyezi Mungu, wanaona huyu mja akavuka na amali njema. Wakifika kwa Mungu, Mungu baada ya kuvuka mbingu zote saba, kila mbingu ina kizuizi, kufika kule mwisho ndio huyu amali zake nzuri, akiswali, akifunga, akitoa dawa, akifanya hivi, akifanya hivi.
Naam,
Mwenyezi Mungu asema sawa, huyu ni mja wangu na nyinyi ni wajumbe wangu.
bila shaka.
Huyu alikuwa naye anayemkusudia asiokuwa mimi, zichukueni zamani, mrudisheni, mpigeni nazo zoni.
La ilaha illallah. Allah min dhalika ya Rabbi.
Basi akenda akaambia tunataka uombe msamaha uangukia.
La ilaha illallah.
Niko ndani ya msikiti, kawa nasema uongo, Mungu ananishuhudia, natosha Mungu kwa shahidi.
La ilaha. Naam,
Akasogea, watu wamekaa kama huko, sisi mimi naye tumekaa pale, sisi tumewakabili hawa mabwana hawa muridi hawa ambao wao wakakaa huku, sisi tukakaa huko, tunawatizama hao mabwana. Akaangukia, nisameheni mabwana, nisameheni mabwana. Wakamsamehe mkubwa wangu ambaye ndio huyo mkali Basi lakini alifikia ndio ile kalima nilisema jana kwamba alikuwa na tawadhu na akanisikiliza. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba akanisikiliza, pamoja kwamba mimi ni mdogo wake, anakurubia kunizaa. Akaomba msamaha, yakamalizika, akatufuata, tukaondoka zetu, tukarudi mpaka mjini. Nikamwambia, je, bwana umehasirika? Sijahasirika. Umejuta yale yaliyotupitia? Akaniambia nakushukuru sana, umeniokoa pakubwa na sijui nikwambia kitu gani. Nikamwambia mimi sitaki lolote kwako, mimi nataka mimi nawe tuendelee na hii kazi uliyotuachia wazee, na wewe umeniachia na mimi mzigo pia najua utakuja kunielemea.
amin ya Rabbi. La ilaha illallah.
Hii ndio katika misukosuko iliyomfikia na mingi, kwamba kafikia kwamba watu na walikuwa shasema akileta kutaka kujibu atampiga.
Subhanallah.
Walikuwa shasema sasa akitaka kuleta na kweli alikuwa pengine asiwezi kubali, lakini kakubali nasaha zangu.
Bila shaka.
Mwenyezi Mungu amjaze kheri na Mwenyezi Mungu ajalie ndio hivyo hivyo, tukinasihiana ikiwa maneno ni ya kweli tukubali sote.
Amin ya Rabbi. Ya amin ya Rabbi. Amin ya Rabbi.
Mimi nikiambiwa kuna Salim makosea yoyote akija kuniambia huyu na mimi nitailhamu nikubali, na mwingine yoyote akikosoa katika Uislamu akubali, ndio Uislamu unavyotaka.
Amin ya shaka. Bila shaka.
Mtume sallallahu alayhi wasallam adinu nasiha, dini kunasihana.
Naam.
Kulna liman, wakasema sahaba alikuwa pale ridwanullahi alayhim, lillahi wa likitabihi wa lirasulihi wa lilmu'minina wal a'immati muslimina wa ammatihim.
Naam. Tayib. Ya Allah. Naam. Naam.
Kwa hivyo amati tumeingia sote sisi hapa.
Amin ya shaka.
Kwa hivyo kunasihana kupo. Huyu bwana akafanya kazi mashamba na mjini na bara na visiwani, Pemba na muridi wake tena. Na katika kazi aliyofanya kachagua makhalifa vijana madhubuti na wana ilmu. Katika hao mmoja huyo Al-Ustadh Muhammad Ayub, na wengi wengine wamekufa wawili, Sheikh Fadhil na Sheikh Hassan Hamad. Ni watu wana elimu zao, wamemzidi kweli, lakini walikuwa wako chini yake kumtii, kama alivyokuwa mfano wal Habib al-Allama Said Abul Hasan bin Ahmad Jamalilay, mwanachuoni mkubwa, lakini akakubali kupiga goti chini ya babu yetu Al-Habib Sayyid Omar Qullatein. Na ndiyo faida ya kutoa tarika kuwapa watu wenye elimu. Kawapa, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu amjaze kheri, kawapa ijaza watu wana elimu yao na wanaifanyia kazi.
Amin ya Rabbi.
Hawa wanafanya Wakotomondo, hawa Mkotomondo bana na wanafanya kazi kikweli kweli, wanaisomesha tarika na wanahuisha.
Bila shaka. Alhamdulillah.
Na Pemba wako wengi na wamekuja kutoka Pemba wengi, wake kwa waume, kawafundisha tarika Kadiria na nyira, ana hima ya hali ya juu kuwafundisha watu wajue manaqib ya Sayyidina Sheikh Abdul Qadir Jilani, maulidi makubwa, maulidi madogo, taratibu dhikri, mambo mengi katoa mafundisho akiandika kwa mkono wake. Mimi akinipa vitu, akiniandikia uradi, soma hili, akinipa ijaza, soma hichi, kama tulipopokea kutoka kwa wazee wetu na wao akipa kutoka Habib Omar. Viko vingine mimi namkumbusha mtu, mimi daftari yangu mengine yashapotea kwa kuhamahama. Nikamwambia umenipa mimi kitu kadha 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 kadha.
Katika ile tunaambia nikisujudu katika sida katika sala ya dhuha nisome ya Wahabu ya Wahabu ya Wahabu mara 14 katika swala la dhuha.
Naam. طيب.
Unakimaliza uinue mikono yako juu useme ya Basitu ya Basitu ya Basitu.
Naam.
Zote kwa faida Mwenyezi Mungu akuteremshie riziki zilizokuwa kunjufu za baraka mara 10 ya Basitu ya Basitu. Kwa hivyo na kanipa mengi natumia nafanya kazi. Yeye kisha sawa kwamba mimi kanipa.
Alhamdulillah.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu amjaze kheri.
Amin ya Rabbi.
Bwana huyu Mwenyezi Mungu amruzuku, kapata watoto watano, watoto wake wanne ndio wakubwa na mdogo ni huyu wa kiume mmoja, jumla watoto wake watano. Mwenyezi Mungu awabarikie watoto wake, awape subra, awape masikilizano, wajue na sisi kwamba wana wazee wao, wana ami zao, wana wajomba zao.
Amin ya Rabbi. Amin ya Allah.
Hii kuondoka kwake mzee isiwe ndio kuingia fitna, kama tunavyoomba katika swala yetu, Allahumma la tahrimna ba'dahu wala taftinna ba'dahu. Kafanya kazi kubwa bwana huyu, akisomesha hapa, akisomesha. Mimi nimesema kwamba jana pale kwamba mimi nilimsomesha, lakini mimi huko nyuma alinisomesha babangu, lakini kusoma kwangu ikawa kama kusoma kikasuku.
Naam.
Lazima niseme hivyo.
Naam.
Nimesoma risala, nimesoma Bamaja, Safina, Durar Bahia mpaka Mukadima. Kisha ule ucheza uliokuwa umeshika nikajiona kama sikusoma chochote.
Allah.
Alipokufa babangu ndio nikashtuka mimi, na alikuwa anataka mimi nisome.
Naam. Ndio.
Na mimi kuna wenzangu imefika kati wengi washaondoka, nikaa niko peke yangu pale nyumbani.
Allah.
Pale tumeomba tusome milango ya Maulidi yote 19, nikaa nasoma peke yangu milango 19 Maulidi Barzanji. Kisha ndo anakuja mkubwa wangu anakaa hapa sijui mwenyewe na nyiradi zake, kisha anakuja kule, mimi nishasoma Maulidi Barzanji, nishasoma Allahu ya Allahu, nishasoma ya Arhamar Rahimin, nishasoma Saltuka, kisha anakuja yeye, kisha na yeye mtu ana nguvu zake. Sasa ndo anaanza manakib.
Ya Allah.
Sasa na mimi nasema hii kazi sasa. Au Maulidi ya Jailani makubwa madogo, kisha zije na dhikri.
La ilaha illallah. Naam.
Mimi nikanamwambia hapo kwamba bwana lazima ufanye taratibu, na mimi nimehamia na kaa Kilimani kule.
La ilaha illallah. Ndio.
Kaambia lazima ufanye tahfifu bwana.
Naam.
Mimi nitakubali niko chini yako, lakini wengine tutawakosa. Huu wakati ushatugeukia sasa hivi sisi. Lakini akanikubali. Sasa kuna mwanzo kwa hali bado anachelewa chelewa. Sasa ikabidi na mimi nipunguze milango ya Maulidi. Na ilikuwa haitakikani ifanye hivyo, ikabidi nipunguze. Na mpaka leo tunapunguza kwa sababu wakati hauturuhusu tena. Kwa sababu si fardhi ile wala si fardhi kifaya. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atushuhudia kitu muhimu, tusiwache yale mambo waliotuachia wazee. Kwa hivyo akawa anafanya kazi sana ya kuandika. Anaandika, anatoa hapo, na katika kazi aliyofanya kuacha vitabu vinne, kakusanya.
Naam.
Kakusanya, kule kusanya ni kheri kubwa.
Naam.
Kakusanya kuna Al-Adhkari Mutafarika, kakusanya kuna Rawdatul Mutawassilina, kuna kitabu kingine kanipa hivi Ustadhi Salum, Mungu abarikie, kanikumbusha ratibu uradi wa Alhamisi ya mwanzo wa kila mwezi unasoma pale msikiti kila siku Alhamisi ya mwanzo.
Amin.
Mwezi kiandama kama sasa hivi. Leo mwezi haujaandama, si ndio? Kesho mwezi mosi Jumanne, Alhamisi ufuatia pana uradi pale baada ya saa isha. Kaukusanya na akapokea, akawa anaendesha mwisho sasa unaendeshwa pale na Abubakar Shatir na wengine wanahudhuria pale. Kwa hivyo kawacha mambo mengi na nyiradi hapa, na alikuwa kasomesha watoto. Kasomesha risala, kasomesha mukadima hadhara nini Duraru. Mimi nilipokuwa sasa nimewacha kule nini baada kuwa mzee kafariki na nikarudia na nimesahau. Nikasoma katika waliosoma pia nikamfuata naye, nikamwambia na mimi nataka kunisomesha. Akaniambia sasa wewe ushasoma vipi? Nikamwambia sasa hivi mimi nimerudia kitabu kadha kadha kadha. Akasema basi tusome hii ghaya.
طيب.
Tukasoma ghaya kwa takrib.
Naam.
Tukafika mpaka pahala mpaka salatul istisqa nakumbuka tumesoma. Tukafika mbele tumezungana zungana, ikatoka sababu mimi ndio kasafiri kaenda zangu Kenya.
Naam.
Kina hapo mimi nikiwa nakwenda kusoma kwa Sheikh Shabani Zaharani katika wanafunzi wakubwa Sheikh Sulemani mpendaye kule, nikanasoma kwa Sheikh Muhammad Abdullah Al-Hinai Msizani, nikanasoma kwa Sheikh Al-Haji Yusuf rahmatullah alayhi, Mwenyezi Mungu ajaze kheri.
Amin ya Rabbi.
Na nikarudia vitabu mara mbili mbili, ndio kidogo nikaanza kukunjuka. Mara mbili mbili, vingine mara tatu, wengine na sherehe zake. Kisha ndio nikapata safari kwenda kusoma Kenya. Kisha nikapata safari kwenda kusoma mbele. Ili mradi huyu bwana alikuwa na hima, kasomesha wengi sana tarika. Sasa wamekuwa washehe wakubwa wanachukuliwa mpaka Marekani na wanatoa hasa hizi ya Rabi bin Mukhtar.
طيب.
Wengine shakutana nao mali.
Naam.
Hakutaraji kama mimi nitatokea kwenye shughuli hiyo.
Allah.
Shughuli ambayo ni jamaa zetu wamemwita kama ni shekhe, kuna watu wana matatizo, wakaja kanikuta nimetokea. To Sharifu tia fata. Sharifu shika wewe anza. Sharifu nikamwambia nenda kama una mipango na sasa akawa hana raha tena.
Naam. Subhanallah.
Kila kasida anza wewe.
Naam.
Tia fata, tia fata wewe.
Amin. Naam.
Haifai. Nikamwambia hawa wamekuamini na hawa jamaa zangu mimi wanajua na wanajua kwetu.
Ndio.
Nikamwambia kila kitu soma wewe.
Bila shaka.
Mimi nitatia fata mwisho, usije kaniona nimewagomea. Mwisho wewe ndio uliochukuliwa, usiharibu ukija sikapungua pesa zako utakupea.
Allah akbar, la ilaha illallah,
Unafahamu eh? Hivyo hivyo uchukue ujira wako kamili, na mimi nibaki hivi. Tukenda huyu bwana katika wanafunzi wengi kawatoa na wengi wamemwasi kwa jeuri zao, kwa kumwona mkali wakajiona sasa na wao eti huyu bwana mkali, na kumfanyia kiburi wengine.
la ilaha illallah.
Wamefanya kawatoa wengi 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 sana wanafunzi kawatoa. Rika kwa rika wamekuja, rika kwa rika, na wameondoka, wanajua manakib, wanajua taratibu dhikri, wanajua maulidi madogo ya Sayyidina Abdul Jalali qaddasallahu sirra, maulidi makubwa, wanajua maulidi ya Barzanji.
Naam, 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 naam,
Kawasomesha wengi na mashamba, ana bidii, kaweka darasa pale mashamba, kachukua baadhi ya walimu kutoka wengine kwa hawa mabwana, waenda wakasomesha pale, huyo marehemu Sheikh Hassan Hamad na wengine.
naam, ndio.
Watu wana fununi zao, watu wakasoma, lakini watu wa tarika hawataki kusoma.
Allah,
Sio tarika al-Qadiria, hata Alawi watu hawataki kusoma, hawataki kusoma na tarika, tunaonekana wajinga.
ndio. La ilaha illallah.
Sheikh Abdul Qadir Jilani, shekhe wa tarika qaddasallahu, mwanachuoni mkubwa, ana elimu nyingi, kasifiwa na wanazuoni wakubwa wenye elimu nyingi, wamemsifu sana Sheikh Abdul Qadir Jilani kwa sababu ya elimu yake ndio kapanda daraja.
Qaddasa Allahu sirrahu. Naam, kweli.
Utapanda daraja bila elimu vipi? Haiwezekani bwana. Mpaka wamesema kina Imam Abu Hanifa, idha lam yakun alfuqaha awliya'u lillahi falaysa lillahi waliyun.
Naam,
Ikiwa ama fuqaha wanazuoni wa fiqh ama hawa hawakuwa mawali Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu hana mawali. Hana wali Mwenyezi Mungu. Lazima watu wasome. Huyu akisoma, huyu bwana Sayyid Omar bin Ali Qullatein akisoma mpaka akihudhuria darasa asimpiti, wale anaowachukua kusomesha naye anakaa anasomesha, anasikiliza darasa, anasoma, anapata faida mle mle na anaandika kile kitabu tulisoma jana hapa, ndio soma kwenye hikma kaeleza kule ile Umdatu Talibina, akiandika neno baada ya neno analiandika alikuwa halifahamu, kwamba anasoma kikweli, sio kwamba ana nini dhahiri dhahiri bwana dhahiri dhahiri, kitabu kimalizika kwamba hujui chochote.
naam, la ilaha illallah.
Akiandika kila neno kabla zito analiandika, na mashallah kuna ibara nyingine zikinipa tabu, yeye Mwenyezi Mungu amjalia ana akili nzuri kuliko mimi.
Anakumbuka.
Akina baba, hii ibara naona haikukaa sawa, nikamwambia kweli.
Naam,
Kila ikikaa na kitwali mpaka ikikaa sawa, nikamwambia ulivyosema kweli. Alikuwa yuko makini, akili yake inafanya. Na akasoma skuli kafika mpaka form 4 Lumumba wakati huo. Kwamba inaonyesha alikuwa na bidii katika kusoma. Mpaka mtu akafika form 4 wapi? Mimi nimefika form 3 tu na nimemaliza form 3 wala sijui English.
la ilaha illallah.
Na naishi alhamdulillah.
Ndio, bila shaka.
Kwa hivyo alhamdulillah Mwenyezi Mungu kampa taufiki kubwa kutumika katika tarika al-Qadiria. Na akanipa mengi hivi mwisho yuko kitandani ana wasiwasi mkubwa, na huku nikimrekodi.
Naam,
Kanipa maelezo yote ya ziara ya Welezo ambayo leo na mzee wetu Sayyid Omar Qullatein.
naam,
Toka asubuhi tunafanya nini mpaka wakati wa kuchinja mnyama, mpaka ifika saa 4 kuweka bendera, mpaka kufanya kitu kadhaa. Mwenyezi Mungu amjaze kheri.
amin ya Rabbi,
Na hivyo alivyonipa Mwenyezi Mungu ajalie nivihifadhi visinipotee.
amin ya Rabbi, amin,
Na Mwenyezi Mungu ajalie wajumbe yetu na wao washike, atokee wa kusilihi, wa kupokea.
amin ya Allah, amin ya Rabbi.
Kama yeye alivyoniona kwa mimi nimesilihi, kusilihi maana yake kwamba mtu huyu hili jambo analiweza.
Ndio,
Basi Mwenyezi Mungu anipe taufiki niliweze.
ya amin ya Allah. Asante sana.
Kafanya kazi kubwa.
Naam,
Kawatoa muridi wengi, na alikuwa mkali kwa sababu kuna watu wanapora muridi, wanaiba muridi.
kweli sahihi.
Kupora ni wananyang'anya muridi, wananyakua mazawia ya watu.
Nganya na
Tarika gani hiyo?
mtihani.
Watu wanafanya misango kwenye uchaguzi, sijui kwenye kitu gani wanafanya misango mpaka ndani ya tarika.
La ilaha illallah,
Tarika unaiba muridi, unachukua mazawia ya watu.
subhanallah,
Ushachukua ijaza kwa mwingine, vipi unachukua ijaza yake?
mtihani.
Sayyid Omar Qullatein alipoijaza na Al-Habib Said Mustafa bin Salman, hata Sheikh Uwais alipokuja hapa akataka kumpa ijaza, akamwambia mimi bwana nishapokea ijaza, itakuwaje sasa nichukue ijaza kwa watu wawili?
Naam, naam,
Akalala usiku wake akamwota Sheikh wake Said Mustafa bin Salman, akamwambia Omar, chukua ijaza kwa Sheikh Uwais, au kama qala.
naam,
Akapambukiwa, akamweleza Sheikh Uwais, Sheikh Uwais akafurahi kwa sababu Sheikh Uwais rahmatullah alayhi kwamba alijua huyu Said Omar Qullatein nikimpa ijaza basi tarika itakuwa na nguvu, kwa sababu alimuona huyu ni sharifu, akamwona mtu wa mjini, akamwona ni mcha Mungu na elimu yake, anasema nikimpa ijaza huyu tarika itakuwa na nguvu.
amin Allah, naam, bila shaka dhahiri, amin, bila shaka. Naam,
Na kweli kama firasa yake alipofanya kazi, tarika ikawa na nguvu, na akamjalia kwamba yeye ndiye khalifatul khulafai katika hii ardhi sallallahu alaihi wasallam.
naam, Salio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi.
Kwa hivyo Said Omar Qullatein kafanya kazi kwa Kuwa jina la babu yake Mwenyezi Mungu ampa tawfiki atumika vizuri katika tarika.
آمين يا رب.
Kama akafanya mapungufu ya ukali, kila mmoja wetu ni mpungufu. Kullu ibn adam khata'un wa khairul khata'ina at-tawwabun.
بلا شك ظاهر
Sote sisi tuna mapungufu. Kila mmoja anajua aibu yake, anajua alichokuwa ndani yake, anajua nini ubaya wake ndani ya nafsi yake.
بلا شك
Sana anajua ule ubaya wake. Mimi mgonjwa kwa kweli, uhasidi ndio unanipa tabu.
لا إله إلا الله.
Mimi ndio mgonjwa na hikdu, kumchukia mtu bure bure. Mimi ni mgonjwa mambo yangu mimi kwa kibri kinanipa tabu. Mimi ni mgonjwa napenda kufanya mambo watu wanione.
لا إله إلا الله.
Mimi ni mgonjwa na ujibu, najiona ni mambo nafanya mimi hodari kweli kweli. Kila mmoja anajua magonjwa yako tele tena moyo. Na kama mtu hataki kusoma basi atatoka patupu akhera.
اللهم بارك يا رب.
Lazima mtu asome tasawuf, moyo wake usafike.
آمين يا رب. آمين.
Ibada ya tasawuf, elimu ya tasawuf lazima tuisome tujue. Na huyu bwana akafanya bidii kusoma, akafanya kwa kuimarisha shamba pale msikiti Alhamis urade kwa kenda babake mzee wetu rahmatullah alayhi, kahuisha siku Alhamisi haitoki, na Ramadhani akaweka itikafu, wakanakusanyika watu, panasomeshwa darasa, panasoma nyiradi, kheri kubwa akafanya, hata kama sikikatika, lakini kishafanya.
لا شك.
Je, mimi nawe nini tumefanya na kheri ambalo watu tumeachia athari watu?
لا إله إلا الله.
Basi limithli hadha falyamalil amilun. Mwenyezi Mungu ambarikie, Mwenyezi Mungu amfurie dhambi zake, Mwenyezi Mungu akutanishe pamoja na wazee wake, Mwenyezi Mungu akutanishe na mashehe wote, mabwana wote wa Alawia na Kadiria.
آمين يا ربي. آمين يا الله. آمين يا ربي. آمين يا الله. آمين يا ربي.
Huyu bwana yako mengi sana kuzungumza habari zake, yako mengi sana, lakini kwa uchache tutambue tu huyu mtu alikuwa vipi katika mujtamaa watu.
لا شك.
Katumika sana, kafanya kazi sana, na haya kila Muislamu anatakiwa afanye mambo kama hayo.
صحيح.
Atafute kheri ambayo anaiweza aifanye, ajue kheri hii Mwenyezi Mungu atamuinua siku ya Kiyama.
آمين يا رب.
Usijibweteke ukasema ah, mambo haya bwana sisi yetu. Sijui kitu. Mlango wa biri ni mkubwa sana, mlango wa kufanya mambo ya kheri.
نعم.
Pia kusoma kuko wazi mpaka sasa hivi. Kusoma si kwa watu maalum bwana, sote tunatakiwa tusome sisi, wala kusoma ati kishafika umri fulani basi. Natakiwa usome bwana. Huyu mkubwa wangu Sayyid Omar, kuna darasa inasomeshwa na watoto wanaweza kumzaa hesabu. Mimi naweza kumzaa. Ikifika huko mara nyingine hapo kusomesha anakaa hapo, mimi nakaa, anakaa hivi anasikiza darasa. Anataka kitu gani? Anatafuta fadhila tu.
لا شك.
Kitu gani kitu mkaa akae na kitabu asikilize na kuna kitu hajakifahamu, mimi bana hapa sijafahamu, anatafuta kitu gani? Ni kutafuta thawabu. Thawabu ndio kitu bora. Sasa hicho sisi shetani anatuingilia kutubabaisha. Hatutaki kusoma. Sijui kwa nini watu hawataki kusoma. Kwa nini akhi mtu hutaki kusoma? Ilmu ni kitu, mlango ni chako wewe mwenyewe, wewe na Mola wako. Ilmu kila ukisoma kila siku unapata thawabu. Ukitwali ilmu thawabu, ukitoka unapotoka kwenda kwenye ilmu thawabu. Malaika wanatandaza mbawa zao za nuru, thawabu hizo. Unapita juu, sio red carpet. Ile red carpet ni ukwaju tu ule. Unapita kwenye mbawa za malaika za nuru. Wakati unatoka kwako unakwenda zako kusoma elimu, hata kama unaenda kusoma chini ya mshesheni, basi wewe ukipita unapita juu ya nuru za mbawa za malaika. Kwa nini watu hawataki kusoma? Natakiwa watu wasome. Tumesema mengi na mengi hapo kusema, lakini Mwenyezi Mungu atuafikie, atupe sisi masikilizano, sisi familia yetu ya Qulateni na Mashatiri, muridi wetu, tuwe pamoja, tushikamane, tusifanye kazi ya tarika.
آمين يا رب. آمين يا رب. آمين يا الله. آمين يا رب.
Tutakuja kuona faida yake mbele yetu tutapokwenda.
آمين يا رب. آمين.
Tuona ndani ya kaburi, tuona huko tutasimama.
آمين. آمين.
Kuna watu wametupa hii tarika ndani ya familia yetu, hawaitaki, watakuja kujuta.
لا إله إلا الله.
Tunaambizana kwa upeo, watakuja kujuta. Wanaona si faradhi, si chochote, lakini ni kheri kubwa, ni fahari kubwa unapewa kitu na mzee wako, umepokea kitu kiko ndani ya nyumba yenu, fahari kubwa.
لا شك. صدقت.
Watokea mtu wa nje anaililia tarika, hasara kubwa hiyo.
لا شك.
Inabidi niseme atakayekasirika ndio huyo huyo.
Kweli. Asante sana.
Lazima tuseme, tuipokee, tuwe wamoja, tutaona faida zake. Na sisi tulikuwa tunashughulika tunaona faida zake. Mizigo tunaona mizito hii, lakini Mwenyezi Mungu atafanya. Sisi hatuna kazi basi, sisi watumishi tu, hatuna uhodari wowote. Katuachia ile ziara welezo miaka miwili, huu utakuwa mwaka wa tatu. Mpaka yuko kitandani anasema vipi hii ziara? Tunamwambia kila kitu kishakamilika, usiwe na wasiwasi, mambo yote yako tayari, mnyama, pesa zipo, shughuli vipi, kila kitu tayari, tunahitaji kupata ugeni, usiwe na wasiwasi bwana. Au umeona kasoro mwaka jana, umeona kasoro mwaka juzi, sijaona kasoro, mambo kwenda jana mwaka huu yatakuwa mazuri zaidi.
Ya Rab.
Na mnakeshatangulia mbele yake, Mwenyezi Mungu atamuonesha kwa aliko, ataiona ile ziara itakapofanya.
Amin ya Rab. Amin ya Rab.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu amghufirie dhambi zake na sisi atuhitimishe kwa wema.
Amina rabbi.
Tusomeni wal asri lilafi wa falaq. Mwenyezi Mungu, sisi sote hapa tuna haja, kila mmoja na dhiki zake na mitihani yake, na katika baraka sura tatu hizi Mwenyezi Mungu azifungue nyoyo zetu, vifua vyetu, atuondoshe magonjwa, atuondoshe amradhi qulubi.
Amina rabbi. Amina rabbi. Amina rabbi.
Haya ndio magonjwa makubwa madaktari hawayajui kamwe, wala hawawezi kuyatibu.
Kweli kabisa. La shaka sasa.
Kinachotibu magonjwa ni salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam na istighfar.
Sallallahu alaihi wasallam. Amina rabbi.
Someni sura tatu hizi, wakubwa zangu wako mbele, tutamaliza dua na khitma tukishapelekewa. Mwenyezi Mungu ajalie thawabu zimfikie pamoja na wazee wake na ndugu zetu wote na wote katika na waumini wote na nyote mliohudhuria.
Amina rabbi.
Thawabu za Mwenyezi Mungu ni nyingi, thawabu za Mwenyezi Mungu zina fadhila kubwa sana.
Amin ya Rabbi. Amin ya Rabbi. Amin.
Kila mmoja atapata fungu kwa hitma hii kubwa sana.
Amin.
Someni sura tatu hizo kwa kila mmoja ndani yake, tuhitimishe na tunakushukuruni. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri.
Amin ya Rabbi.
Mwenyezi Mungu na nyinyi awape masikizano majumbani mwenu, mrudi majumbani kwa salama, na Mwenyezi Mungu atupe kheri ya dunia na akhera, tuepushe na shari ya dunia na akhera.
Amin ya Allah. Amin ya Rabbi. Amin ya Rabbi. Amin.
Na kama nimefanya kurefusha, naomba msamaha, mnisamehe, na ikiwa nimepatia katika maneno yangu namshukuru Mwenyezi Mungu, na ikiwa nimekosea ni ule udhaifu wangu.
Amin ya Rabbi. Ya Allah. Afna basi. Allahumma taqabbal amalana.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, walhamdulillahi rabbil alamin.
La ilaha.
Bismillahirrahmanirrahim.